Tunapiga Karuheni. Tuko na mbunge wa Kasarani, Mheshimiwa Karauri. Mheshimiwa, tumesema ni Karuheni peke yake. Mheshimiwa Karauri, Mheshimiwa KJ, Mheshimiwa Elachi, Mheshimiwa Oluoch, Mheshimiwa Mwenje, Mheshimiwa King'ara, Mheshimiwa Waiganjo, Mheshimiwa Sabina Chege na mwisho Mnajua Bishop amekaa hapa. Mnajua hapa nimeona kuna watu wengi sana wa ODM. Na siku wanajua, na sisi wote tuko sawa na tuko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni sawa? Bas, Your Excellency, nataka nikujulishe wale wabunge ambao wamekuja kwa sababu umekuja juu mdosi akiwa area lazima watu wake wanakuwa wapi? So naomba wabunge wote wakuje hapa, wabunge wetu wote wapigieni makofi mazuri wakikuja, makofi, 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 na tutaongozwa na Mheshimiwa KJ.
Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency the President, our Governor, Nairobi City, all the leaders who are present, and all the believers who are Jesus Winner, Happy New Year! Na wasalimu kwa salamu hizo kwa sababu mara ya mwisho nilikuwa hapa sio mwaka huu. Na Bishop ametuhubiria kuhusu imani, kisha akatuhubiria kuhusu ushuhuda. Kwa mambo ya imani, mimi nataka niseme mara ya mwisho nilikuwa hapa, tulikuwa tumekuja na Mheshimiwa Rais wakati ule akiwa naibu wa rais. Akapiga magoti hapa, akaombewa kanisa hili. Leo nimerudi naye akiwa sio naibu wa rais, bali ni rais wa Jamhuri ya nchi ya Kenya. Ati kwamba Bishop, jinsi ambavyo unatoa mfano wa watu wako hawa wako mbele ati ni ushuhuda. Hata mimi nasema rais ni ushuhuda wa maombi ya Jesus Winner. Namalizia kwa kusema hivi, nimalizie kwa kusema hivi Jesus Winner. Hayo mahubiri ambayo tumepewa ya imani, mimi nimeyasikiza nikiwa mwananchi wa kawaida. Nikajiuliza kama mimi nahitaji imani kama hiyo Bishop ametuambia leo, rais naye atahitaji imani size gani? Na rais, utaniruhusu niibe siri. Iko wakati Bishop, rafiki yako, ilikuwa ni mwaka juu wa jana, mambo yalikuwa yameshikana kweli katika nchi hii. Mambo hayo unasema ya housing yalikuwa kotini. Mambo ya university funding model yalikuwa na utata. Mambo yote yalikuwa na shida na finance bill ilikuwa inakuja. Naona huyu rais, sisi wote tunatetemeka, tunauoga. Siku moja ikawa kwamba rais amenibeba kwa ndege yake. Nchi iko kwa hali ya hofu, tuko na matatizo. Nikamuuliza rais tukiwa pale ndegeni, hii nguvu ambayo wewe unatembea nayo, sisi hatuoni ukiwa na hofu. Your Excellency, niambie siri, nijue wewe huwa unatembea na nguvu gani? I will tell you believers, rais aliniamrisha nitoe simu yangu kwa ndege. Akaniambia ingia kwenye kifungo hichi. Akaniambia soma. Niliposoma Bishop, rais alikuwa amenielekeza kwenye kifungo kwenye Biblia nisome kwamba ati kunao watu kwenye dunia hii ambao hutembea kwa maono na kuna wale ambao hutembea kwa imani. That there are people who walk by sight, but there are those people who walk by faith. Akaniambia hii mipango mizuri ya nchi hii ambayo tumeipanga, ambayo leo tuliwaambia wakati tulikuwa tunapiga campaign, wengine wanashtushwa nayo. Wale ambao hawaoni ni wale ambao wanatembea by sight, but I can tell you Bishop, this country is in the right hands Because I believe my president does not walk by sight, but my president walks by faith. Wakati tunahesabu hao mababa wa imani, tukiwahesabu mababa wa imani, mimi nitamhesabu huyu rais wetu akiwa mojawapo mababa wa imani. Nairobi, nawaomba mumkaribishe Mheshimiwa Rais hapa Nairobi anapokuja hudumu na sisi katika kanisa lake, kanisa la Jesus Winner. Nawashukuru sana. Jina langu ni John KJ Kiarie, mjumbe wa Dagoretti Kusini, na nimerejea tena hapa kwa sababu nikikuja hapa najikumbusha ndigeriganĩrwo ngũcokete gũkuga nĩ wega. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Jina yangu ni Captain Ronald Karauri, mbunge wa Kasarani. Bishop Mwai, nianze na kusema asante sana kwa kunikaribisha hapa. Umesema mambo ya retire. Tutakubali ya retire kweli? Tutakubali ya retire? Hata kama mimi ni mara yangu ya kwanza hapa, nimeona kibali yako nacho. Si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Na nimesikia pia hapa ni Kasarani, bado kuna watu wengi sana wa Kasarani hapa, si ndio? Kwa hivyo hii kanisa pia ni kanisa yangu. Na Bishop, umehubiri, tumesikia. Bwana Rais, kuna mpango umekuwa nao. Na kubadilisha Kenya si kitu rahisi, sio kazi rahisi. Hiyo mpango lazima ifike pale mwisho. Vile umehubiriwa ya kwamba kama vile umepata hicho kiti uendelee kufanya hivyo hivyo, na huo mpango ndio utatufikisha pale mbele. Cha pili, kanisa sisi ni Wakristo. Kama Waislamu wanajenga misikiti yao, Wakristo lazima tujenge kanisa zetu. Ukweli ama uongo? Nafurahi sana Mheshimiwa Korori amesema shamba mliweza kupata, na Bishop amesema rais atafute marais wa marafiki wasaidie kujenga hiyo kanisa, si ndio? Pia mimi sinitafute marafiki, si tujenge hii kanisa pamoja. Kwa hivyo pia mimi nitatafuta marafiki wangu, milioni 1 si itasaidia? Si milioni 1 ni sawa? Ndio tujenge kanisa pamoja. Mungu awabariki sana, asante.
Mpigieni makofi, amesema ni 1 million shillings, makofi. Kwa sababu ya masaa, semeni ye, mtupe ruhusa tusiongee sana. Najua mnataka kutusikiza, si ni kweli? Lakini kwa sababu ya masaa, muache waheshimiwa wetu waseme tu jina na penye ametoka, kwa sababu ya masaa ndio Bishop anasema, si ni sawa sawa? Lakini watatusalimia wote. Karibu mheshimiwa.
Asante sana, Bwana asifiwe. Asante, naitwa Mheshimiwa Ladwa, nikiwa mjumbe wa Makadara, nikiwa vile vile mwenyekiti wa chama kubwa Kenya hii, chama cha ODM ambacho kinaongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Yangu ni moja tu, kumshukuru Rais kubali kuunganisha Wakenya tutembee pamoja. Rais, hiyo maono yako itakupa jibu 2027. Mungu awabariki.
Haya, wana Jesus, tusalamiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Yangu ni kusema asante Mheshimiwa Rais na kumshukuru baba yetu Bishop Mwai, maana mimi bado natembea na mafuta yake aliyotupaka hapa 2018 na ninasema asante. Lakini yangu moja tu, niwaombe sana Wakenya kwamba ni vyema kulinda nchi yetu, kwamba ni vyema tuipende nchi yetu ya Kenya, hasa sisi wana Nairobi. Hapa mmekaa kabila zote. Nchi yetu ni gani? Si Nairobi ndio nchi yetu? Si tulinde hii Nairobi na tushike Mheshimiwa Rais, tumwambie shika gavana, tengeneza hii Kanairo ing'are, ikue jinsi watu wangependa kuiona. Hiyo ndio ya muhimu. Ya mwisho, tunaomba Wakenya, Tumeongea mengi, lakini mpende jirani yako. Naona Waislamu wanapendana sana, Wakristo mbona tunamalizana sisi wenyewe? Si tujipende pia sisi? Tuache mtandao, tukae katika nchi, tuijenge nchi ya Kenya. Asanteni.
Mungu ni mwema kila wakati. Kwa heshima kubwa kwa rais wetu Daktari William Samoei Ruto na kiongozi wa nchi wa eneo hili Bishop Mwai, sisi ni shukrani kuu kwa sababu ya Mungu kutuleta hapa. Na mimi sitaongea mengi, niseme ni kweli kiongozi wa nchi, hii shamba ilikuwa inaenda, na wakati mwingine wanasiasa wanawekwa na Mungu pahali kwa sababu yake. Hiyo makaratasi nilikuta nilikuwa katika kamati ya Lands na nilisimama kidete na shamba hii, na sasa imefika hapa. Ya mwisho, mumepatia Daktari William Samoei Ruto kiongozi wetu kazi ya kuwatafutia kazi kule nje, lakini mimi nawaomba nchi yetu kwa runinga ionekane na nidhamu, ndio kazi yake iwe rahisi ya kuwatafutia kazi. Asanteni.
Pigeni makofi mbunge wa Ruiru.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Mimi naitwa Anthony Oluoch, ni mjumbe wa Mathare. Allow me to leave a prophecy here on this pulpit of Jesus Winners Ministry. What seems impossible will become possible na imani. What seems impossible right now will become possible na imani. Nikienda kukaa chini, niwawache na kitabu cha Luka 11:14 mpaka 23. Inasema, whoever is not with me is against me, and whoever does not help me to gather is helping me to scatter. Baba Raila Amolo Odinga and His Excellency William Samoei Ruto are helping us to gather. Ile swali nataka niwaulize nyinyi, mimi, should I help Raila to gather or to scatter? Should I help him to gather or to scatter? Thank you. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency Bishop Mwai, mimi naitwa Mark Mwenje, mimi ndio mbunge wa Embakasi West. Embakasi West ni pale Mowlem, Umoja, na najua niko na watu ambao wanakujaga hapa. Yangu hayatakuwa mengi, asanteni sana. Nikuambia tu rais, na unajua wewe unajua Biblia hata kutushinda sisi. There is a season for everything, si ndio? There is a season ambayo imefika sasa, Your Excellency, ya kujenga nchi yetu. Bishop Mwai, pia wewe kuna season yako ya kujenga kanisa ambayo utatuita tukuje tuwasaidie tuweze kufanya hiyo kazi. Your Excellency, we are going to do as the bishop has said. We are going to pray for you. Pale mbeleni tulikuwa sisi ndio tunazozana na wewe, but imefika mahali we must pull together to build our country and we are going to do that. Amen. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mungu ni mwema kila wakati. Nisalimieni hivi. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya na our Bishop Mwai. Mimi naitwa JM Waiganjo. JM Waiganjo ametoka Nyandarua. Nilikuwa mjumbe wa kwanza wa constituency inaitwa Oljororok mwaka wa 2018. Rais sasa akiwa Deputy President akanisaidia nikakuwa Commissioner Independent Policing Oversight Authority inaitwa IPOA, kazi ambayo nilimaliza mwaka jana. Mimi ni mshirika hapa, mimi hukuja hapa wakati natafuta baraka za bishop. Juu najua bishop akisema itatendeka. Your Excellency, one thing only. Mimi nimesikia kiongozi mmoja akisema ati kuna pahali rais hawezi enda. Mmesikia hayo? Inawezekana kweli? I want to advise that gentleman. Kuna kitu inaitwa political rhetoric na hiyo ni sawa, lakini kuna kitu inaitwa incitement, na kama wakili na advise that fellow, that is a criminal offense. Mungu awabariki sana na awapende zaidi.
Mheshimiwa Sabina.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. God is good.
And all the time. Patia huyo mwingine high five, mwambie umesalimiwa na Sabina. Your Excellency, the President of Republic of Kenya, Bishop Mwai na Apostle na kanisa lote, yangu yatakuwa machache sana. Kwanza ni kuwakaribisha kwa sababu hapa niko nyumbani. Wakati Bishop amesema wale ambao ni washirika wa hapa, hata kama sikuji kila siku, mimi ni mshirika wa hii kanisa. Na tulianzia na Bishop wakati nilikuwa kwa media, nikafanya broadcasting, tukafanya crusade na Bishop. Na pia Your Excellency, hapa ni nyumbani kwa sababu naishi hapa tu nyuma. Koguo haha ndĩ mũciĩ. Kwa hivyo nasema wageni karibuni, na nitachukua nafasi hii kama mjumbe wa hapa kwa sababu hayuko, nikaribishe wageni wote, si ndio? Ya pili niseme Your Excellency, we are praying for you. Sisi wenyewe ambao tumekuwa katika serikali wakati mwingine katika siasa, we have seen you have toiled. We have seen you are trying. Na watu wa Kenya, kwa sababu hatuna nchi ingine ya Kenya, nchi ni mmoja tu. Ningeomba vile Bishop ametuomba, tuombee viongozi wetu, tuombee nchi yetu ya Kenya, tuombee kanisa yetu, ili sisi wote tuende pamoja. Because if Kenya goes well, kila mtu ataenda sawa. Kenya ikiharibika, maneno itaharibikia kila mtu. Do we have another nation? We only have this nation. So I want to plead with you that we pray for our president. We pray for the people who are in parliament. Na tuombee kanisa. Na vile nimefika hapa siku leo nimefurahi sana. Na kwa sababu hapa nimebarikiwa siku nyingi. Na kuna mtu ameimba ile ndingĩriganĩrwo gũcoka haha kuga nĩkĩ? Kuga nĩ wega, ithe tiguo? Niĩ nĩ ngwambĩrĩria kuga nĩ wega, nĩ ngũruta ciringi 100,000 rĩa kwamba gũcokia ngatho nĩ ũrĩa ndanarathimwo nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Na njoke njuge, Your Excellency, ukiita marafiki wako, hata sisi tutatafuta marafiki tukuje ili tusaidie Bishop kuanzia hii kanisa ili tujenge kanisa ya Mungu. Mungu awabariki sana. You know, there is one song na najua mnaijua. Rwĩragwo atĩrĩrĩ, tiga warĩ mwena wakwa ũkĩnjũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire, tiga wanjaragĩrio atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe, we wĩ Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa yũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩ. Your Excellency, we love you, we are praying for you, na kanisa tupendane. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ndiye huyo Bishop.
Haya, sorry kukukata. Nilikuwa nataka kama president akiwa amekaa pale chini na wageni wake. Kanisa ambayo tunajenga ni hii. Unajua ni mzuri niwaambie. Tunajenga hiyo kanisa. Although hii rangi ya red sio tutaweka. Tutajaribu kuweka blue ndio itakuwa mzuri, lakini architect aliweka hiyo rangi kwa sababu alikuwa anataka kwanza tuone vile ina shine. Iko na underground parking kubwa, imechukua kiwanja eka almost karibu 2 acres hiyo kiwanja. Kwa hivyo ni kiwanja kubwa. Hata ukikuja na helicopter siku nyingine tutaweka kule juu. Tuko na mahali ya kuweka helicopter pale juu. Kwa hivyo sio.